Ujambo na karibu kwa Nuru ya Nyota awamu ya saa 1 jioni, kwamba jioni teule ya tarehe 13 Septemba mwaka 2020. Mfasiri wa ishara ni Jackie Amondi, mimi wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Maafisa wa polisi mjini Busia walitibua mkutano wa viongozi wa chama cha Ford Kenya, baadhi yao kutoka kaunti ya Busia mjini Busia. Mkutano huo ulilenga kuwaadhibu baadhi ya viongozi ambao wanakwenda kinyume na matarajio ama mtazamo wa chama hicho. Hata hivyo, viongozi hao walielekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi wakitoa madai ya wao kubaguliwa, kwani kulikuwepo na mkutano mwingine mbadala uliokuwa ukiendelea katika mkahawa moja, japo polisi hawakutatiza. Mwanahabari wetu Robert Malala anaisoma taarifa hiyo.
Hii ni baada ya maafisa hao wakiongozwa na OCS mjini Busia kuwasili punde tu mkutano huo ulionuiwa kuwatimua wanachama waasi kuanza, kisha kuamrisha viongozi hao kuondoka.
Please tokeni kwa gate.
But this is private.
Please, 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 mambo sitaki kutumia kifua.
We are not interfering with anybody. These are private.
Sasa mambo gani mada naongea na kesho anakuja kumaliza hiyo.
No, that's not That's not right.
Mambo Ataomba permission next time. Nataka tukianza na wananchi. Okay, twendeni, twendeni, twendeni.
People against you.
Twendeni sasa.
But why not apply this law equally? Wengine wanafanya mkutano.
Mimi tunaomba ruhusa, wanaomba ruhusa. Umekuja kuniomba?
No, don't just receive calls from our.
Sikiza, wacha usipigane kelele mbele ya media.
Uona unasikia unasema receive.
Hatua hiyo imekosolewa vikali na katibu mpanga ratiba katika chama cha Ford Kenya Chris Mandumandu pamoja na viongozi wa chama hicho kaunti ya Busia, huku wakimshutumu OCS wa Busia kwa kutekeleza masharti ya Wizara ya Afya kwa njia ya ubaguzi.
Lani namna polisi wa Kenya wanafanya kazi. Mimi nasema askari wa Kenya, sheria hii wanatufanya kwa mapendeleo ama namna gani? Kwa sababu leo hii sisi viongozi wachache wa Ford Kenya tumekutana tukifuata kanuni zote zile za COVID-19, watu wachache, lakini nashangaa kwamba askari wetu hapa Busia wanakuja kufurusha sisi. Wewe OCS wa Busia, mbona wewe unafanya kazi kwa mapendeleo? Unakuja kufurusha sisi watu wachache tumekaa kwa mazungumzo tu katika nyumba, unasimamisha sisi. Mbona kuna watu pale kando walikuwa na mkutano wa hadhara na hujawahi kuwafukuza? Fanye sheria hii ati wengine hawa wanatendewa mema na hali hao ndio wamekosa, na wale watu wanafuata sheria mnakuja kuwatimua. Huo mtindo ni mbaya na tunalani mambo kama hayo.
Wale wanachama wa Tangatanga wako pale zaidi ya 100 na sisi watu 15 peke yake ndio tunatumiliwa. Hilo jambo mimi nimelani kabisa tena kabisa.
Hata hivyo, walifanikiwa kufanya mkutano mwingine mjini Bumala na kuafikiana kuwatimua viongozi waasi katika chama cha Ford Kenya kaunti ya Busia, wakiwemo mwakilishi mteule Cynthia Mutere pamoja na katibu Chris Wamalwa, na nyadhifa zao kujazwa mara moja. Wakiongea na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya uamuzi huo, viongozi hao wamesema kuwa kamwe hawatakubali viongozi na wanachama ambao wanakiuka sheria za chama mbali na kukosa nidhamu.
Na tumezungumzia mambo mengi kuhusu chama, vile organizing secretary amesema national kwamba chama kiko imara, na leo tumeafikiana kama branch kwamba Chris Baraza ambaye amekuwa akishikilia wadhifa wa mwandishi, wadhifa huo ametolewa na umepewa John Orengo. Alafu hiyo nafasi ya pili ambayo ni mdogo wa mwandishi imechukuliwa na Mheshimiwa Fred Musirimba wa Bunyala North Ward kutoka kule Budalangi, Bunyala Sub County.
Tumemtoa county office imemtimua Bwana Barasa kutoka Chris Barasa kutoka kwa nafasi hiyo secretary. Ametumuliwa katika hiyo nafasi na ametulimua katika chama.
Tumeweza kumtimua ambaye ni Cynthia Mutere, tukaweza kumtimua Chris Barasa ambao wanatatiza chama chetu cha Ford Kenya.
Cynthia Mutere yeye tumemtoa mpaka kwa delegate. Hatuko na yeye, jina lake hatuko nalo.
Wakati huo huo, wamesisitiza kuwa watazidi kumuunga mkono kinara wa chama hicho Moses Wetangula na juhudi zake za kushirikiana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi.
Kwa hivyo sisi kama wanachama wa Ford Kenya tunasema tuko imara nyuma ya Mheshimiwa party leader wetu Moses Masika Wetangula, na hatutakubali kuchokorwa na wale wanachama ambao hawana msimamo.
Sisi tuko nyuma kabisa ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na sisi tunasema liwe liwalo, kwa sababu lazima eneo hili letu tutembee pamoja. Sisi tunasema kwamba Wetangula atazidi kusimama pamoja na Mudavadi.
Lengo kuu la mkutano huu ni kuwaadhibu wanachama waasi na kuhakikisha kwamba chama hiki kinasalia dhabiti kote katika kaunti ya Busia tunapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.